What's good my people, it's another beautiful day. Tunakutana vizuri sana hapa hapa Carrymastory TV, sehemu pekee ambayo pia nakusogezea stori zote ambazo zinasambaa sana tu kwenye mitandao ya kijamii, special Instagram, Twitter na mitandao mingine. Bana, mimi naitwa Roger Mastory, na moja kati ya matukio muhimu sana ambayo pia yametrendi kwenye wiki hii ni kuhusiana na posti ambayo pia by the way pia tunafahamu siku ya jana ilikuwa ni Karume Day, same time pia ilikuwa ni Kanumba Day. Tunafahamu pia Kanumba alifariki tarehe 7 mwezi huu, ambapo by the way pia kuna baadhi ya mastaa wengi sana wamekuwa wakisherekea ama wakiweka kumbukumbu nzuri sana kwa marehemu Steven Kanumba. Tunafahamu pia marehemu Steven Kanumba ni moja kati ya watu ambao pia waliweka map ya movie kwenye level ya kimataifa zaidi, au sio? Tunafahamu pia Elizabeth Michael Lulu ni moja kati ya watu ambao pia ni watu wa karibu sana na marehemu Steven Kanumba. Kulitokea maneno mengi sana kipindi kile, na unafahamu pia alipata kesi kuhusiana na kifo cha marehemu Steven Kanumba. By the way pia jana sasa Elizabeth Michael Lulu aliposti moja kati ya posti ambayo pia watu walishangazwa kidogo kuhusiana na hile ambalo pia liliposti kwenye Instagram yake. Sasa aliposti kuhusiana na Karume Day. By the way pia alikuja moja kati ya shabiki kwenye komenti zake pale kwenye Instagram pale akawa amemuuliza kwa nini hajamposti marehemu Steven Kanumba ikiwa ni siku yake. Sasa jibu alilochezea yule shabiki ilikuwa noma sana. Sasa unajua aliandika nini? Aliandika hivi: usifanye kama hujui leo kumbukumbu ya Kanumba Lulu, tupostie Kanumba watu basi, au ndio umesahau? Hiyo ni comment ya shabiki ambayo pia alicomment pale kwenye Insta yake. Sasa baadaye Lulu akaja kulipa ile comment ya yule shabiki alichokiandika, kila mtu afanye analohisi ni sawa kwake. Kwa imani yangu post ya Instagram haimsaidii chochote huko alipo. Nimefanya na huwa ninafanya, sio siku ya leo tu. Kile kilicho bora zaidi ya posti na kinachomsaidia huko alipo. Sala, dua, is Karume Day. Pia usisahau kuposti best poster of the year, akaweka ki emoji kama cha kombe, baadaye akajaweka ki emoji kama ametabasamu fulani hivi. Hii ni moja kati ya post ambayo pia imetrendi sana this week kwenye Instagram kuhusiana na Karume Day, lakini pia moja kati ya post ambayo pia imetake over sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kureply ile comment kwa Lulu, alikuja shabiki mwingine akacomment tena pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Lulu. Unajua alichokiandika yule shabiki? Ameandika hivi: leo ni ukumbusho wa Kanumba. Afu baadaye akaja kureply akasema na Karume pia, akaweka kimoji kama anashukuru. Yaani moment fulani ambazo pia zinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Sasa post nyingine ambayo pia imetrend sana kupitia mitandao ya kijamii this week, tunafahamu sote pia moja kati ya couple ambayo pia imekuwa ni asiri siri sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanamuziki wa Bongo Flava, namzungumzia Nandy pamoja na Billnass, Bill Nenga, Mnyamwezi ambaye pia alitrend kipindi kile na lile chupi ya mwanadada Nandy. Unafahamu pia Nandy na Billnass wamekuwa ni wasiri sana, na by the way pia ni moja kati ya trend ambayo pia imesumbua sana kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Billnass. Billnass bwana alionekana na mchora tattoo mmoja hapa Bongo maarufu sana, jamaa anaitwa Nite Boshin. Sasa kuna picha ilionekana Billnass akichora tattoo ya mwanadada Nandy, lakini pia hii ikawa ni maneno maneno fulani ambayo pia yanazungumzwa tu na baadhi ya mashabiki, kitu ambacho pia sisi wengine tulikuwa tunaulizana mara mbili mbili, kweli Billnass amechora ile tattoo, amechora Nandy? Maana kulikuwa na comments pale za kina Shilole, walikuwa wanasema kitu ambacho pia Billnass amekifanya ni kitu kizuri, ameonyesha mapenzi ya dhati kwamba anampenda Nandy na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku Nandy alikuja kutu surprise pale kwenye Insta story. Unajua alichokiandika? Aliandika hivi: can't believe that my name gonna be in his body forever. Umeona sasa Nandy aliposti na kuandika kitu hicho. Hii imedhihirisha kwamba Nandy kwamba ameaminishwa na Billnass kwamba ile tattoo ambayo pia amechora Billnass ni tattoo ya Nandy. Sasa mwisho wa siku tutakuja kuona Billnass atakuja kuonyesha labda kwenye video zake na vitu kama hivyo, au sio bwana? Hii imekuwa ni wiki ambayo pia ina matukio mengi sana. Can you imagine? Yaani matukio ya kutisha, ya kufurahisha, ya kuchekesha na vitu kama hivyo. Sasa wakati Billnass akichora tattoo ya mtoto Nandy, upande mwingine bana, kwa dada yetu ambaye pia haishiwi vituko kila kukicha. Fahamu pia Shilole ni mwanadada ambaye pia haishiwi vituko kila kukicha, kina kile Kiingereza chake cha kuunga na nini, masiala mengi. Na fahamu pia Shilole ana mumeo wa ndoa kabisa, Ashirafu aka Uchebe, fundi gereji mwenyewe ambaye pia ameingia kwenye ndoa kwa muda mrefu sana na Shishi Baby, au sio? Na fahamu pia Uchebe sio mtu wa amshamsha kama ilivyokuwa kwa Nuhu Mziwanda, au sio? Uchebe ni mtu fulani ambaye pia wakati mwingine yeye huwaga ana cool tu fulani, lakini pia mwisho wa siku Uchebe amekuwa amefall in love, ameonyesha mapenzi ya dhati kabisa. Kama unavyofahamu pia wiki hii imekuwa ni wiki zaidi ya matatu tatu pale. Sasa Uchebe naye ameingia kwa wachora tatu, akachora tatu ambayo pia inamuonyesha mwanadada Shilole. Yaani hata kipindi kile unakumbuka Nuhu alichora tatu ya Shilole. Basi Shilole huenda kwa namna moja ama nyingine kuna kitu cha ziada huwa anawapa wanaume zake. Unakumbuka Nuhu alikuwa amefall in love. Nuhu alikuwa anateseka na Shilole wakati mwingine alikuwa anachezea vitasa. Sasa huwezi jua behind kwa mshikaji wetu Uchebe kitu gani ambacho pia kimemkuta mpaka amefall in love ikafikia hatua huyu fundi gereji kuchora tattoo ya Shilole. Mahaba haya si mchezo mzee wangu. Huwezi jua for next time pia naye atachora tattoo ya mpenzi wake ama atachora tattoo ya nani na vitu kama hivyo. Wiki hii imekuwa ni ya moto sana, yani ya moto kweli kweli mshikaji wangu. Na of course pia this week moja kati ya watu ambao pia haishiwi trending kwenye kupitia mitandao ya kijamii ni mtu mzima Diamond Platnumz, rais kutoka Wasafi, CEO kutoka Wasafi, au sio bwana? Bana, wiki hii tunafahamu pia Diamond ana record label ya wasanii wake wakina Mbosso, wakina Lava Lava, au sio, wakina Rayvanny na vitu kama hivyo. Lakini pia fahamu pia moja kati ya wasanii ambaye alikuwa nda WCB, namzungumzia Harmonize, yeye alijitoa ndani ya WCB, au sio? Hii kutokana na maslahi na vitu kama hivyo, au sio? Nafahamu pia Diamond wiki hii ametrendi sana baada ya story ambazo pia zilitembea kuhusiana na alikuwa meneja wake Sallam SK kujitoa ndani ya WCB. Pakawepo maneno mengi sana, lakini pia mwisho wa siku Sallam SK alikuja kureply kwamba kuna watu ambao pia wamezungumza hizo story na si za kweli. Sasa Diamond Chibu Dangote mwenyewe alikuja pale kwenye ukurasa wake wa Instagram la Twitter akaposti posti ambayo pia huenda this week akaenda kumtangaza msanii ambaye pia atakuwa chini ya WCB. Atasema kwamba atamtangaza mtu ambaye pia atakuwa chini ya WCB. Kila mtu amekuwa na maneno mengi ambayo pia wengi wanayazungumza, ni nani ambaye pia atasainiwa WCB na vitu kama hivyo. Sasa Chibu alipost na kuandika hivi: introducing a new WCB Wasafi member tomorrow and more than expected. WCB for life, Wasafi, Lion say that. Simba kasema. Alikuwa anamaanisha hivyo, yani kwamba safari hii anamtambulisha mtu mpya ndani ya WCB. Sasa kwa maneno mengi sana. Bana, stori za nyuma ni kwamba moja kati ya watu ambao pia alikuwa asainiwe WCB ni Hanstone ambaye pia alishiriki kwenye ngoma ya Maua Sama. Unakumbuka last time pia paliibuka kwamba Hanstone ni moja kati ya watu ambao pia atawasign ndani ya WCB, na kila mtu akawa anazungumza kwamba Hanstone labda huenda ataenda kusainiwa pale WCB. Mpaka leo Hanstone hajatangazwa kuwa WCB, au sio bwana? Sasa mmoja kati ya mashabiki comment kwenye Instagram pale na akaandika kwamba huenda yule mtoto wa Khadija Kopa official Zuchu kwenye Instagram pale, kwa sababu Zuchu ni moja kati ya watu ambao pia amepiga voice over nyingi sana za Wasafi Media pale, kama unavyoona ile matangazo ya kuimba na nini, amekuwa akiimba akipiga zile voice over. Lakini pia mwisho wa siku tunafahamu before Diamond hakuwahi kumuintroduce hata mara moja, alikuwa na hajawahi kutokea hata kwa namna moja ama nyingine, au labda ana hang na Wasafi ama Diamond anaelekea sehemu fulani ama Rayvanny anaelekea sehemu fulani, labda Zuchu unaweza ukamuona. Lakini pia Zuchu alikuwa ni behind, lakini pia katika kuchimba chimba na inavyosemekana huenda yeye ndo akawa msanii ambaye pia anakwenda kutambulishwa ndani ya WCB, na huenda hii ikawa ni kweli kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini nimesema hivyo? Bana, nimetembelea ukurasa wa Instagram wa mwanadada ambapo huenda yeye akawa sign. Amefuta picha zote ambazo pia zilikuwa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Maswali yakawa ni mengi sana kichwani kwetu. Je, ni kweli ni dada ndo anaenda kusainiwa pale WCB au ni aje? Na inavyosemekana kwamba Diamond bwana leo amekausha huu mchongo kwa ajili ya kumintroduce Zuchu.
Na kwa sababu ambazo pia zinasemekana kwamba Zuchu ameacha kutambulishwa ndani ya WCB ni vile ambavyo pia hasimu wake mkubwa King Ali Kiba mwenyewe. Ali Kiba bwana leo ameachia ngoma yake mpya, na hii imepelekea pia Diamond kusitisha kuacha kumintroduce msanii ambaye pia atakuwa ndani ya WCB. Sasa mimi na wewe tujui lini Diamond ataenda kumtambulisha Zuchu na itakuwa ni siku gani, lakini pia hii exclusive tutahakikisha unaipata kupitia hapa hapa Carrymastory TV, au sio? Kiba ameachia ngoma moja kubwa sana, na moja kati ya vitu ambavyo pia ametu surprise kidogo. Of course pia zilianza kupenyezewa penyezewa tu kidogo, watu wanazungumza Alikiba anamtumia Hamisa Mobetto kama video vixen kwenye ngoma yake hii mpya, na of course pia ngoma hiyo imeshatoka, tumeiona. Of course pia Hamisa Mobetto yupo kwenye ile video. Sasa tuna connect dot hapa kutokana na matukio ambayo pia yanaendelea. Watu wanazungumza kwamba jinsi ambavyo Alikiba amemtumia Hamisa Mobetto kwenye hiyo ngoma yake as a video vixen, huenda pia beef lao na Diamond Platnumz likaendelea kukua zaidi, likaendelea kuwa kubwa zaidi. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo pia amemtumia mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, na maybe kwa nini wasingeongea pamoja kwamba wameachana, na hii imepelekea labda kumuonyesha kwamba Alikiba yeye ni mwamba, anaweza kumface mtu yoyote ambaye pia aliye karibu na Diamond Platnumz. Na kumbuka pia kipindi cha nyuma, before tuliwahi kuona pia Ommy Dimpoz naye alishawahi kumfuataga Zari the Boss Lady, akapiga naye picha. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo pia mahasimu wa Diamond Platnumz walio karibu na watu ambao pia wako naye close, huenda wanaweza kuwa face tu kimpango wao na vitu kama hivyo. Sasa this time around tumeona pia Alikiba amemweka Hamisa Mobetto akawa video vixen kwenye ngoma yake na vitu kama hivyo. So bana, hiyo ni moja kati ya story ambayo pia imetrend sana kupitia mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.